Swala la Bishop Gwajima nimeiona pia mimi jana. Nilikuwa natoka kanisani nikaiona, kwa nikana naifuatilia huku niko kwenye gari narudi nyumbani. Nafikiri swala la kufungiwa kanisa sio swala zuri. Mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kuona kanisa limefanyaje? Kanisa limefungiwa. Hatuna hayo mambo kwanza Tanzania. Wanaofungiwaga makanisa ni wale ambao wanafanya vitu nje ya sheria, wanaleta mambo ya ajabu katika jamii, mara kuogeshana uchi, mara yani kuna vituko vituko vya makanisa vile, mara mi ni Mungu ndo nimemuumba hadi rais hadi serikali, mara yani kuna vitu vituko. Serikali naona no, hii ni upotoshaji. Lakini kwa kanisa kama la Ufufuo na Uzima, kwa misingi yake, mafundisho yake, waumini waliopo katika taifa letu, kufungiwa ni jambo ambalo hata wewe unashtuka kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi IPM kwa akili yangu, najua mimi sometimes kuna vitu huwa naviangalia kwa upana sana. Katika mambo ya nchi haya kuna mambo mengi sana. Ndio maana mengine mimi naamwaga kukaa kimya kutokana na uelewa ambao ninao mimi. Unajua kwenye nchi linaweza likatokea tu jambo, kuna kitengo kinaitwa kitengo cha propaganda kwenye nchi. Unaweza tu kaambiwa bwana IPM wewe leo nenda juu ya meza kunya pale. Kwa sababu kunakuwa kuna jambo la kitaifa litakuwa lifanyike hivi, si ndio? Alafu kuna jambo jingine limetokea tena huku. Sasa badala taifa lisikilize jambo la kitaifa, kunakuwa na msanii sijui bana Simba na Yanga chezeni leo. Mnaua huku mnacheza huku. Sasa I'm not sure, yani kuna vitu vingine, yani ninakuwa na maswali mengi, especially Bishop tayari ameshaingia kwenye siasa. Inaibua vitu vingi sana kwenye akili yangu, lakini ndio maana sasa kama mimi kama mtoto, askofu ni mtu mkubwa sana, mimi siwezi kucompete naye. Mi ni mdogo sana, ni mhubiri mchanga bado. Nimetoka kwenye Uislamu juzi tu, hata sijajua vizuri Biblia. Kwa hiyo nakuwa mgumu sana kucompete naye katika mambo haya. Lakini mambo ya system pia sometimes you never know, labda system imeona nini, labda imeona sababu alikuwa mbunge, you never know vision yake. Ukiangalia ni Mr. Tanzania, you never know, maybe system iliona okay, you need kiti, you never know. Si ndio? Sasa hivi vitu mimi najizungumzia mimi, sio kama ndio iko hivyo, lakini najizungumzia mimi. Sasa kufunga kanisa tu kawaida kawaida tu ni jambo fulani la kufikirisha sana. Kwa nini kanisa lifungwe? Sasa ukiangalia kiupana kwa mtu ambaye tu unatumia tu akili zako za kwamba okay, ni kanisa tu au kuna labda kuna mapinduzi, maybe kuna revolution, you know, vizuri, ambayo system inaona. Unajua system tunasema kurugenzi ya usalama wa taifa ni jicho la mwisho la nchi. Kwa wale wanachungulia mpaka mwisho, wanajua yani wewe unijui mimi zaidi ya usalama wa taifa, wewe unijui. Usalama wa taifa najua mimi nina michepuko hadi michepuko kama ninayo, lakini ila sina. Lakini nielewe. Nakula nini, navaa nini, nalala wapi, kila kitu wanajua, nimezaliwa wapi hivi, yani wanajua kila kitu. Sasa you never know, labda wameona nini ambapo ore ngoja tubane, si ndio? Kwa sababu ya kile ambacho wanakiona, mimi sijui. Lakini mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kwamba kanisa lifungwe, waumini wahangaike, waende hivi, warudi hivi. So, hakuna mhubiri yote mwenye ana akili timamu anaweza akafurahishwa. Mmoja akasema labda kanisa likifungwa wale waumini watahamia kwako. Sijamuona mimi muumini yoyote wa Gwajima akija kusali kwenye kanisa langu. Kwa hakuna faida yoyote. Zaidi sana kanisa watu wale wanahangaika watakuwa waabudu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufikirisha, kuna mambo mengi ya utata hapo ndani. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi mimi nikalizungumza moja kwa moja au nikawa msemaji wa moja kwa moja juu ya swala hili, lakini kubwa zaidi naamini serikali yetu hii ni serikali sikivu sana. Sidhani kama inaweza ikafungia kanisa moja kwa moja. Mimi naamini watalifungulia tu ili kanisa, ni vile tu mambo mengine yanaenda kwa sheria na kanuni. Viko vitu tu maybe wanamalizia litafunguliwa. Mimi naamini tu hivyo. Siamini kwamba linaweza likafungiwa moja kwa moja na kadhalika. Lakini ni ile pressure sasa ya waumini, pressure ya baba askofu kuona kwamba kwa nini hatusali, kwa nini watu na kadhalika, vitu kama hivyo vinavurugika ndani ya huduma na kadhalika.